Cheka Tu weekend hii tarehe 5 imeprove, imeweka historia kwenye taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza. Stand up comedy imejaza, imeangaliwa na watu 10,000 plus. Oh my goodness, haijawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Jukwaa la uchekeshaji, jukwaa ambalo watu walikuwa wanalidharau na kulichukulia poa, leo hii linao power kuliko hata muziki. Nilizungumza hapa hapa kwenye recap, nao mmeanza kujionea. Yaani mimi kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania nimeshuhudia jukwaa expensive. Hakuna jukwaa expensive kama jukwaa la comedy. Expensive. Watu wanatoa 50,000, 80,000, laki, 500,000, 200,000 kwenda kucheka, kitu ambacho kwenye muziki hakifanyiki. Kwenye muziki msanii akijitahidi sana 10,000, matamasha mengi ya muziki. Lile Cheka Tu ni more than festival, lakini wale jamaa wamejaza. Na mind you, asilimia kubwa ya watu walioenda Cheka Tu hawaendagi kwenye muziki. Ndio jua utofauti. Hili ni jukwaa la namna gani? Ni jukwaa ambalo litakuja kuliheshimisha taifa, niamini mimi. Ni jukwaa ambalo limetawaliwa na watu corporate tu, hakuna wauni humu, hakuna si mtu kavaa nguo kesho afungiwe. Watu wanavaa the way wanavyotaka. Sharo sana kwa Koi na ndugu yako Cray, sharo sana bro. Kiukweli mmeanzisha kitu ambacho kinakuja kutoa somo kwa tasnia zingine, zimekuja kuwa somo baada ya mpira, baada ya michezo. Tamasha ambalo litakuwa ni very expensive ni comedy. Na juzi kwenye kipindi hapa Bongo5 tumefanya interview na mwanzilishi mdogo wake Koi anaitwa Cray. Ameeleza namna walivyoanzisha Cheka Tu mpaka Diamond kaingiza mkono pale. Leo hii tunazungumza, wanafanya show ya uwanjani, kiingilio ni expensive, watu 10,000 Cheka Tu, kitu ambacho hakuna, yani ni ngumu msanii, labda tamasha la muziki pia. Maana yake ni kwamba comedy imeanza kuiacha tasnia ya muziki, imeanza kupitwa kwa nguvu, ushawishi. Cheka Tu imeweka historia, haijawahi kutokea. Shida ya Watanzania hawawezagi ku appreciate. Of course tulikuwa na msiba, lakini umeona wapi watu wanapongeza jambo dogo limefanyika lile? Umeona wapi media zinapongeza? Umeona wapi wasanii na watu maarufu wanapongeza Cheka Tu? Labda Dulla Makabila tu nimeona kaposti Dulla Makabila. Bro, keki ya taifa ni kubwa mno, huwezi kubana kila milango. Leo hii wasanii wa comedy wamekuwa na engagement kubwa kuliko wasanii wa Bongo Flava sana. Juzi ameandaa show Baba Levo, Leonardo na Ndaro, watu walivyojaa, watu wa heshima, viongozi, wasanii wakubwa. Angalia power ya comedy ilivyo sasa hivi. Comedy ina power mno, comedy ina power mno sasa hivi. Wanafanya show ambayo asilimia kubwa, asilimia 70 ya wasanii Tanzania hawezi kufanya. Cheka Tu, jukwaa ambalo lina miaka haijafika hata 10, lina uwezo wa kukompiti na muziki ambao una miaka zaidi ya 30. Leo hii comedy waandae show uwanja A, msanii fulani aandae show uwanja B. Watu wengi na watu wenye heshima corporate wataenda kwenye comedy. Hiyo ndio wasanii mpate somo. Thamani inaanza kushuka ya kazi yenu, thamani ya muziki inaanza kudrop. Wapi mmekwama? Upeni thamani muziki, upeni thamani muziki. Wasanii wekezeni kwenye muziki. Uwekezaji ni tatizo kwa wasanii wa sasa hivi. Wasanii wanafanya kazi kwa mazoea. Comedy kuna uwekezaji, watu wanaweka pesa, watu wanaweka pesa. Diamond aliwekeza kwenye comedy Cheka Tu.
Uwekezaji wako sio wa mchezo. Comedy inakuja kwa spidi, kuweni makini. Tutakuja kuzungumza baada ya miaka kadhaa. Jukwaa kubwa Tanzania badala ya mziki sasa itakuwa ni comedy. Jukwaa kubwa badala ya mpira na muziki inakuwa comedy. Kuweni makini sana, wale vijana wana hasira mno. Kiwaangalia wana hasira ya kazi mno. Ndio maana wanapata engagement kubwa kuliko hata asilimia kubwa ya wasanii. Kuweni makini sana. Uwekezaji unahitajika kwenye kazi zenu. Comedy ilianza kama masiara. Watu walikuwa wanaidharau comedy. Leo hii comedy inakuwa na power kuliko muziki. Wasanii gani wanaweza wakajaza leaders? Watu 10,000 wajae ndi wangapi? Ndio maana nimesema wasanii wenye power kuzidi comedy hawafiki 10. Nyie kaeni mesheni, we mwenyewe mesheni huko. Hii ni alarm kwa Bongo Flava, alarm. Content, kitu wanachozalisha kimekubalika kwenye jamii. Nyie mnazalisha kitu ambacho kina kasoro kibao, matusi kibao, uuni umejaa, lakini comedy wanatoa content zenye heshima, hata mavazi yao unayaona kabisa. Lakini muziki umetawaliwa na vitu vingi. Wasanii mna mabifu kibao, mnapoteza nguvu, nguvu inapotea. Ndio maana wakoloni walikuwa wanasema ukitaka kuwatawala watu wagawanye tu. Ndio kinachotokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Mnaanzisha mabifu, mnagawanyika nyie, watu wengine wanakuja wenye power. Sasa nyie hakunaga ushirikiano kwenye muziki. Comedy wana ushirikiano, love. Kama anasema hawa watakuja kuwatesa mno. Comedy itakuja kuwatesa mno. Sasa hivi achana na Cheka Tu na watu baki. Yoyote atakayeanzisha jukwaa la uchekeshaji lazima atapata watu, kwa sababu ni biashara sasa hivi. Atakayeanzisha jukwaa lolote la uchekeshaji la comedy atapata watu. Na waasisi wa comedy ni watu wengi, akina Mpoki, akina nani, lakini jukwaa kama jukwaa la stand up comedy, hawa Cheka Tu wapewe heshima. Kuna watu walianzisha, alikuwa kufika hapa lilipofika. Hatukuwahi kuzungumza hivi. Ikaonekana kama vijana waliokosa kazi, nao ni ajira. Nao vijana wanajiajiri wangapi? Na nimeona kauli imetoka ya naibu waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma, arena inajengwa Kawe. Vuta picha, arena hiyo inajengwa. Watakuwa wanajaza watu wa comedy wa muziki. Kwa sababu wasanii wenye power kujaza arena Tanzania wachache. Watakuwa wachache mno. Kwa sababu they don't invest kwenye muziki wao, hawawekezi. Wanafanya kazi kwa mazoea, nishakuwa mkubwa mimi utanifanya nini? Hawafanyi kazi, haziendi hivyo. Kila kitu kinahitaji uwekezaji. Uwekezaji. Kwa hiyo shout sana kwa watu wa comedy, wadau wa comedy. Comedy na power. Comedy ni ajira. Comedy na nguvu kuliko muziki sasa hivi. Halafu angalia wako wangapi, wachache tu. Ni tasnia ambayo haina hata tuzo, ndogo mno, ndogo, alafu wachache kuliko muziki, wachache. Wasanii wako maelfu kwa maelfu Tanzania, lakini wanasumbuliwa na watu ambao hawajafika hata 20. Wachache, hata 20 hawajafika. Wana power mno, wanajaza leaders, sio kitu cha mchezo. Msanii akajaribu kujaza pale kama ataweza, ajaribu. Manake ni alarm kwa wasanii. Ushawishi kwenu umeanza kupungua kwa sababu ya aina ya muziki mnaofanya, aina ya maisha mnayoishi. Ushawishi umeanza kushuka. Wasanii wangapi wana uwezo wa kufanya show Dar es Salaam? Da hapa. Wasanii wangapi wa Bongo Flava wana uwezo wa kuandaa show na wakanda wakafanya? Achana na leaders kwenye club tu, hizi club, night club. Wangapi? Muziki unaanza kupunguza ushawishi Tanzania kwa sababu ya mazingira walioyajenga wao wasanii, aina ya muziki wanaozalisha, lifestyle zao, dramas, kiki. Anasema kwamba wasanii wenye uwezo wa kuandaa show Dar es Salaam hawafiki 10. Hapa kwenye muziki hawafiki 10 wenye uwezo wa kuandaa show da. Tasnia ambayo mimi na uhakika itakuja kujaza uwanja wa Taifa ni comedy. Muziki bado safari ndefu. Muziki umechemka kwa sababu ya maudhui wanaozalisha, lifestyle zao za kiuniuni.
Tasnia ambayo itakuja kujaza uwanja wa Taifa ni comedy. Hiyo kaa nayo hiyo. Trust me, tuko hapa. Tuko hapa tunazungumza. Tutakuja kujaza pale. Kwa hiyo shout sana kwa Koi, shout sana kwa Cray. Mimi niwapongeza sana wazee, hiki mnachofanya kimekuwa icon, imeweka alama na watu wengi watajifunza, na na uhakika mnaajiri watu wengi, mnaajiri vijana wengi sana. Shout sana kwa Koi na Cray, kwa Cheka Tu, lakini kwa kina Kisoli, Kipotoshi, Deo na wengine wengi ambao wanafanya kule kwa watu baki, lakini pia kwa wengine ambao wanafanya wanasimamia na wanasupport comedy. Shout sana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri, tukutane next time.